Msaidizi wa Rais William Ruto, Farouk Kibet, ameongoza viongozi wa serikali ya muungano katika kumwomboleza aliyekuwa mgombea wa ubunge wa eneo bunge la Malava kupitia chama cha UDA, huku akiwataka wanasiasa wa upinzani kuepuka kuingiza siasa na propaganda katika kifo chake. Wakizungumza katika hafla ya mchango iliyoandaliwa nyumbani kwa marehemu Enoch Andanje, Farouk ambaye aliandamana na katibu mwandamizi katika Wizara ya Elimu ya Juu Beatrice Inyangala pamoja na wabunge Fred Ikana wa Shinyalu na Innocent Mugabe wa Likuyani, waliwataka viongozi na wananchi kutoa nafasi kwa familia kuomboleza na kumpa heshima za mwisho marehemu bila usumbufu wowote. Aidha, viongozi hao waliwasihi wakazi wa Malava kumchagua kiongozi kutoka chama cha UDA katika uchaguzi mdogo ujao ili kuendeleza maendeleo katika eneo hilo.
Huyu Andanje alikuwa rafiki ya watu wengi, mimi nikiwemo moja, na mimi nimekuja kusema pole sana. Patie boma ya Andanje heshima vile alikuwa amepeana. Msije mkaanza tabia ya kukorokana, fujo, makesi. Ati sasa mnataka kujiingiza kwa kesi, malawyers wanakula pesa yenu for no reason. Na tusifanye propaganda. All of us we were at David Ndakwa function. Hata mimi nashangaa ati iko mtu ako kwa DCP ati hapa Malava. Mtu we uko kwa DCP, yule mtu kwanza alipokuwa watu ya Malava. Hata leo tuko na nafasi moja ya PS kwa sababu alipinga rais sana usiku na mchana, watu ya Malava wasipate kitu. Na hata nyinyi mnajua kusema Risu, ama nyinyi hamwezi sema Risu. Sio mtu aende kabisa. Na hata kama ingekuwa kifo ya huyu mungwana, tulikuwa tumesema hawa wenzetu washindane, yule atapata, yule hatapata, sisi tutapanga kwa hii serikali.
Wakati huu ni wakati wa huzuni, tunaomboleza ndugu yetu, tunaomboleza rafiki yetu. Watupe muda tumsindikize kwa heshima, na ikifika wakati wa siasa tufanye nini? Tufanye siasa. Lakini wewe usije kujitafutia umaarufu wa kisiasa kwa kugonganisha watu na kuweka vitu ambazo hazina msingi.
Tuangazie.